Wakazi na wafanyabiashara wa Mlandege Barasi mjini Zanzibar wamelalamikia uwepo wa maji machafu yanayotoka katika makaro, hali inayopelekea kuzagaa kwa maji machafu katika maeneo yao. Katika harakati za kawaida, KTV imezungumza na baadhi ya watumiaji pamoja na wakazi wa maeneo hayo na kusema jambo hilo limekuwa likiwakera, kwani baadhi ya shughuli zao huathiriwa na mazingira yaliyopo.
Kiukweli ni kero kubwa sana, kwa sababu inawezekana ikaja ikaathiri magonjwa mbalimbali kutokana na hali halisi yenyewe jinsi ya karo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mambo haya wanahusika ni manispaa, na manispaa wenyewe washakuja hapa, washaona hali halisi jinsi ilivyo. Kwa hiyo sijajua wao wenyewe kwamba walivyokuja hapa, walivyoondoka, wameondoka na sera gani, kwamba wameenda kulifanyia kazi watarudi tena baadaye au la ndo wameleta kama lilivyo. Lakini kiukweli, kusema kweli, ni hali ambayo kwamba ni mbaya, kwa sababu inawezekana mtu anapita barabarani hapo, gari likapita akakurushia maji machafu, na wewe mwenyewe inawezekana kwamba nguo zako hizo zinakwenda kusalia, kwa hiyo inabidi tena uanze tena kwenda nyumbani kubadilisha ile nguo, hali ambayo kwamba inatokea kikweli madereva taxi wa Mlandege.
Gari zinapopita pale zinakuwa zinatuchafulia. Unapita pale mtu amevaa nguo zako safi, gari zinapita zinakanyaga, zinarusha maji machafu. Kwa hivyo ni kero, linatukera ile swala. Kuzungumza tuliwahi kujadiliana sisi wenyewe tuwaite manispaa hapa, lakini bado hatujalipanga hilo swala. Tuliita tulichangishane hapa kama tuwaite manispaa au tuwaite watu pale wanaweza zile kazi wazifanye, lakini bado mchango bado haujapita.
Kwa inasumbua sana kwa wateja pamoja na hali ya mazingira, kwa sababu ni harufu inakera katika sehemu kama hii. Pia na wateja wangu wakija mara nyingi hapa wanakuwa wanakuja mara wakipita gari inakuwa inawarushia maji machafu. Kwa hapa inavyoonekana ni sehemu moja, lakini baadaye mara sehemu nyingine inakuwa pia hutokea kuvuja kama pale au kule.
Lakini ni nini hasa chanzo cha uchafu huu?
Siwezi kusema ni tabia ya wakazi, mimi naweza kusema ni miundombinu tu, kwa sababu ni tatizo ambalo linatengenezeka na likawa likaisha. Miundombinu ndio mibovu, yaani majumba Michenzani kwa ufupi sio masafi kuhusu masuala ya makaro, kwa sababu anytime, muda wowote yani unaweza ukashangaa yamefumuka kutokana na mazingira ya majumba haya, kwamba ina maana sio salama.
Elimu haijafika. Kila siku ikifika jioni mtu anasema serikali haijafanya hichi, serikali haijafanya hichi. Wewe umefanya nini serikali toka asubuhi mpaka jioni? Taka yako umepeleka unapohusika, umeweka mazingira yako safi angalau ya nje ya nyumba yako tu. Alafu tulaumu sekta za serikali. Na vile vile kwamba miundo mbinu vile vile si mizuri. Bomba hizi ziko nchi nne ambazo zinachukua maji machafu toka Karume kaanzisha mpaka leo tunazo zile nchi nne. Matumizi yameongezeka. Nyumba ilikuwa na watu wawili, ishakuwa na watu sita. Kwa hivyo haya matatizo makubwa sana. Kulikuwa na regulation nyuma ya mlango zinaeleza nyumba hizi ukiishi uishi vipi. Hata kuku jogoo si kufuga katika nyumba hizi. Kutwanga haruhusiwi, kupiga radio kwa nguvu hakuruhusiwi, vitu vyote vilikuwa na regulation.
Hassan Yahya ni msaidizi afisa uhusiano wa baraza la manispaa ambaye pamoja na wakazi hao huilalamikia manispaa ya mjini kwa kuchukua hatua, ndipo nasi tulipomtafuta na alikuwa na haya ya kusema.
Hizi changamoto ni za muda mrefu na kiukweli zinaibuka mara kwa mara, lakini sisi kama manispaa, ambapo kwa njia moja au nyingine tuna jukumu la kurekebisha miundombinu ya hapa, hususan masuala ya usafi, tunajitahidi kwa uwezo wetu, na kama ukiangalia katika majumba haya utakuta kuna mafuniko mengi ya bluu mapya ambayo yamewekwa. Haya tumeweka baada ya kuona kwamba kuna baadhi ya makaro yamefoka na mifuniko yake tayari imechakaa. Kwa hiyo tumejaribu kubadilisha ili kuweza kuboresha miundombinu ya maeneo haya. Lakini miundombinu ya maeneo haya pamoja na kuwa ni ya zamani, ila kuna baadhi ya vitu ambavyo inasababisha kuchafuka. Moja, katika maeneo haya kuna magari yanapita njia hizi. Magari mengine ni magari makubwa ambayo makaro hayahimili uzito wa magari yale. Kwa unakuta kwamba pamoja na kuwa yapo, lakini yanajikuta yanapasuka na mwisho wa siku yanatiririsha maji katika maeneo husika. Lakini pia wananchi wenyewe wanaoishi katika majumba haya utakuta kwamba wana matumizi ambayo hayakutegemewa kabisa kutumika na makaro haya. Utakuta mtu anamwaga pampers humo humo ndani, anamwaga maji yenye vyakula, anatia wakati mwingine mpaka mawe, mtu akienda chooni anajisaidia kwa kutumia mawe, anatia katika makaro. Kwa hiyo unakuta yanaziba. Kwa hiyo yakiziba sasa yale maji baada ya kufuata njia ambayo imewekwa kutiririka katika pipe zake, unakuta kwamba hayana uwezo wa kupita. Kwa hiyo maji lazima atafute njia nyingine ya kupitia. Kwa mwisho wa siku yanapasuka na maji kuzagaa ndani ya maeneo hayo.
Kwa ujumla, kila mmoja wetu kwa nafasi yake Ana wajibu wa kuhakikisha anatunza mazingira ili kuepukana na maradhi ya mlipuko ambayo kwa kawaida huathiri jamii nzima na sio mtu mmoja. Mtazamaji wa KTV, usisahau kututumia comment, kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.